Kuna kitu nahisi Juma aliposti kama sikosei. Kuna Juma uliposti, nazungumzia kuhusiana na Diamond pale pale. Tuliona juzi Tiwa Savage amemalizana na Yemi Alade. Wizkid kaenda kwa Burna Boy, alafu yule nani Kizz Daniel kafanya na Davido. Yes. Hii imekuwa ni nzuri sana. Ukauliza pale Tanzania tatizo ni nini? Na ukiona swali kama hili la Esma, usije ukauliza ni msanii yoyote yule ni nani. Wanaongelewa watu hao na ni kitu ambacho yani kimekuwa ni gumu sana kutoka kwenye masikio ya watu. Hii unahisi inaupeleka wapi muziki wetu, Juma?
Kwanza ni hiyo ni ishara mbaya kwetu sisi, alafu ishara nzuri kwa Nigeria. Umeona Nigeria wanashikiliana sana, wanashikamana. Ikitokea awards inatakiwa kupigiana kura, wanapigana kura kweli, sio kipolepole. Umenielewa? Sasa kwa sisi hii roho mbaya, si mmoja muoga, si kuna mmoja muoga, si yani I don't know, sielewi, au kuna kitu kimejificha ambacho sisi bado mashabiki tunakuwa tupo dilema. Unaelewa eh? Mimi kwa mtazamo wangu ni kitu kibaya sana kwa muziki wa Tanzania, unakuwa ufiki mbali. Ndo kila siku tutabaki sisi kichwa cha mwenda wazimu.
Wewe unamjua huyu vizuri? Anaitwa Juma Lokole.
Bwana mtamu.
Juma Lokole anauza mchele.
Huyo anaitwa Babu Tamu.
Mtoto wake anaolewa na mwanangu.
Sasa nikwambie kitu, ndio tunabaki pale pale Tanzania, tunabaki kichwa cha mwenda wazimu, miaka nenda miaka rudi. Kwa sababu gani? Ndio tunabaki wale wale, mwakilishi wa Tanzania wanakuwa mmoja ama wawili. Umeelewa? Kwa sasa hivi tuseme la ukweli, mwakilishi anayewakilisha Tanzania nje ya nchi ni Diamond na Nandy. Yaani ambao wanapeperusha bendera Diamond na Nandy, tuseme la ukweli kwenye muziki, tuseme la ukweli. Lakini ukiangalia Nigeria, karibia wote tunaona kina Burna Boy wanafanya vizuri, wakina Davido wanafanya vizuri, Wizkid wanafanya vizuri, Tiwa, kina Yemi Alade wanachuana, ma YouTube yao wanaingiza pesa chungu mzima. Lakini sisi ni roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya. Yule anayefanya vizuri ndio anakuwa adui namba moja kwa maslahi ya media fulani. Ile ni mbaya.
Na ukiangalia kwa nilikuwa nasoma zile comment baada ya kuposti, watu wengi wakawa na support sana. Sijui ni wewe uliposti nisikie. Ni wewe.
Yeah.
Watu wengi wakawa na support. Bwana liendelee hili. Hili liendelee ndio linasababisha sio muziki uwe nini. Sio
Nikwambie kitu. Inapofikia beef, tuliona beef ya Wizkid na Davido. Umeelewa eh? Mipaka ilikuwepo, mashabiki wa Davido, mashabiki wa Wizkid, mipaka ilikuwepo, lakini mwisho wa siku si hao wamepatana, kila mtu anafanya business kimpango wake, lakini mambo si yanaenda au hayaendi. Sasa kwa nini huku mnasema oh hivi? Basi ukiona hivyo kuna mmoja anamhofia mwenzie. Wakipatana mmoja anaweza ka drop. Tuseme tu la ukweli. Kwa nini msipatane mkafanya kazi, lakini kila mtu akabaki kwenye mipaka yake? Bwana sawa, amani ipo, inatokea, mnaingiza pesa, fanya mashow moja kubwa Tanzania, mnazunguka, mnapiga tour Tanzania nzima, pesa inaingia
mimi naamini tukifanya kitu kwa amani itakuwa tunausogeza muziki wetu mbele. Wewe ni mdau mmoja, wewe ni mdau wa burudani.
kabisa.
Na moja ya watu ambao wanapenda sana fujo, hawapendi amani ni Juma. Juma hupendi amani. Unapokuwa unashauri watu wapendane na nini, alafu tukaja katika upande wako wewe hupendi amani. Hii inakuwaje?
Mimi sipendi amani upande wa mapenzi, ndio nimekuwa sipendi amani, lakini kwenye business issue ambazo zinaingiza pesa, babu unapenda amani, kwa sababu mwisho wa siku mimi naweza kukuambia mimi na wewe tunachukiana, umeelewa? Lakini mimi ikawa fair kwako, wewe ukawa moyo wako uko okay, lakini kuna watu wanakupampu au media fulani inakupampu wewe unichukie mimi, umeelewa? Kwa maslahi yao wao binafsi, si umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi na wewe tukipatana ile media chali haina shughuli tena, umeelewa point yangu? Kwa hiyo hiyo ni mbaya.
Okay sawa.
Basi kama ni bifu, ziwe bifu za maendeleo.
Okay sawa. Juma, tuachie mambo kwanza. Tunaenda kwenye safari ya Diamond Kigoma ya miaka 10. Sawa? Mimi nataka kujua wewe umemjua Diamond kabla ya kuanza mziki au baada ya kuanza mziki au katikati ya mziki miaka 10 yake?
Mimi nimemjua Diamond, nenda kamwambie. Nenda kamwambie. Mimi nilikuwa shabiki namba moja wa Alikiba.
Unaona?
Wa Alikiba. Namba moja. Unajua namba moja kabla Diamond hajatoka. Nilikuwa napenda kusikiza nyimbo zake vile mpaka nilifika kipindi nikushawishi mamangu tuka nini Kariakoo. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo Nilikuja kuchange baada ya huyu jamaa kutoka Mwambie, akawa anafanya zile Diamond Forever. Zile Diamond Forever. Umeelewa? Nikasema huyu mnyama, huyu mtoto anafika mbali. Alafu mimi napenda msanii anayebadilika, sio msanii ambaye anapita leli ile ile miaka nenda miaka rudi. Umeelewa? Mimi napenda msanii awe na kashikashi. Kila siku hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki. Hivyo ndo napenda. Umeelewa? Okay, nimejikuta moyo wangu umehamia kwa Diamond na umekwama kwake. Nimekuwa shabiki wake namba moja. Yaani mtu akimgusa Diamond mimi naumia, na naweza kalia kabisa.
Na unaweza kaua mtu.
Hilo lote tukagana hata majengo. Kwa hilo nisifiche. Yaani ukweli upo hivyo. Mimi nitukane, nidhihaki, fanya unavyotaka kufanya, lakini sio kwa ujamaa.
Okay, sasa ulikuja kitu gani ambacho kilisababisha umchukie Alikiba?
Simchukie. Ila kuna watu wanasababisha kutengeneza chuki, watu wamchukie Kiba. Umeelewa eh? Simchukii kwa sababu hajanikosea chochote, maskini ya Mungu, anafanya mishe zake mwenyewe.
Uzuri wa Alikiba uko wapi?
Na ndio maana hata ukiangalia kwenye page yangu, sikuwahi hata siku moja kumzungumzia Kiba.
Wewe unazungumziaje sasa Alikiba?
Siwezi kumzungumzia sana kwa sababu simfahamu. Nitamzungumzia Diamond.
Ni mtu ambaye unamfuatilia sana.
Namfuatilia, okay fine, namfuatilia muziki, nafuatilia muziki wake, labda anafanya hivi, unasikia? Lakini kwa zamani ndio nilikuwa hivyo, lakini sasa hivi unikuti kwa sababu na mtu ambaye namshabikia na ndio huyo naweza kumzungumzia kwa mapana na marefu kwa sababu namjua.
Okay, mpaka sasa kuna nyimbo yote ambayo unaipenda Alikiba?
Yeah, zipo.
Nyimbo gani?
Napenda ile nini? Rumba. Zile rumba, si rumba ya Kings. Yes, napenda ile nyimbo.
Yeye kama yeye mziki wake.
Ile napenda aje.
Aje
Haitakuja kutokea kama aje.
za kwake.
Haitakuja kutokea kama aje wewe. We. Aje napenda.
Ile nyimbo ambayo ndo ilikuwa na hadhi ya kupambanishwa labda na mziki kama wa Diamond.
Kidogo, sio sana. Diamond mwanamuziki. Umeelewa? Diamond mwanamuziki, afu ni mtu ambaye anabadilika. Yaani achoshi. Kumsikiliza achoshi. Saa zote natamani kumsikiliza. Leo atakuja time ata rap, kesho ataimba R&B, kesho kutwa ata, yani hivyo ni mtu ambaye ana change. Sio kuimba tu, ata change mpaka muonekano wa mavazi.
Okay, sawa. Mimi nataka nipige na interview ndefu kidogo. Juma, umekuwa ni mtu ambaye unaonyesha reaction yako kubwa sana unapoona watu wanamzungumzia Diamond vibaya sana. Yaani imekuwa kama too much. Hii ni kwa nini? Haupendi mtu azungumziwe vibaya? Kwa maana kwamba yeye hakosei ama hutaki mtu azungumzie vibaya kivipi? Diamond anakosea kama binadamu, lakini why wewe hupendi mtu amzungumzie vibaya?
Sasa sisi tunachokosea binadamu, sio kwamba Diamond akosei. Diamond binadamu, kuteleza muhimu. Lakini ninachomaanisha mimi, wale wanamzungumzia wanamzungumzia tofauti kwa sababu hawamjui, na wale wanamzungumzia vibaya Diamond wanamzungumzia kwa maslahi yao binafsi. Umeelewa? Ehe, ile ndio mimi nachukia. Wale wanamzungumzia vibaya Diamond kwa sababu ya chuki zao tu binafsi. Hawapendi kile Mungu alichomtunuku. Wanataka wao wanaomtaka wao ili wao wanufaike kupitia yule wanamtaka wao. Umeelewa eh? Kwa hiyo lazima wamchafue huyu, waone anguko lake ili kumuinua msanii wanaomtaka wao. Umeelewa vizuri?
Okay.
Ehe, ndio maana mimi naingilia kati pale. Oh, nalipwa. Mimi nikikwambia babu, sijawahi kula senti 5 ya Diamond. Ni mapenzi yangu kutoka moyoni. Senti 5 sijawahi kula. Ni mapenzi yangu kutoka moyoni. Yaani sina ushabiki mandazi.
Mimi nakubali mziki una ushindani.
Yeah.
Unapoona Diamond anashindanishwa na msanii fulani, reaction yake huwa ni kubwa sana kuonyesha kwamba hupendi ashindanishwe na mtu yoyote. Ndio hapo mimi ninachouliza.
Mimi sipendi ashindanishwe. Sio kwamba ashindanishwe, asishindanishwe, ashindanishwe sawa. Lakini angalia nani unamshindanisha naye. Sio unashindanisha mradi kujishindanisha kufurahisha peji zako. Nani unamshindanisha naye? Diamond unamshindanisha kuna kina Wiz, wakina Davido, wakina Burna Boy. Tuangalie jamani, hata wenyewe wanajua. Kwenye tuzo za hizi MTV Awards, umkuti Mtanzania, utamkuta Diamond anawakilisha Tanzania, huku kuna vichwa kama 6 vya Nigeria. Yeye peke yake Mtanzania akasimama kati. Ndio uone ile level nyingine. Bado level ya kumshindanisha na msanii wa hapa. Tuseme la ukweli.
Okay, sawa. Wewe ulikuwa ni mmoja ya shabiki mkubwa sana wa Harmonize.
Sijawahi.
Hata wakati uko Wasafi.
Sijawahi.
Kitu gani ambacho kilikufanya wewe labda usiwe shabiki wa Harmonize?
Nikwambie kitu. Umeona WCB kuna wasanii wengi. Yaani kuna wasanii wengi. Mimi ni shabiki wa Diamond. Nikwambie hivi. Sio shabiki wa mtu yote, lakini mimi shabiki wa Diamond. Sijawahi kuwa shabiki wa Harmonize hata siku moja.
Toka ipo WCB, wala sijawahi kuwa mshabiki wa Lavalava, sijawahi kuwa shabiki wa Mbosso, sijawahi kuwa shabiki wa Rayvanny. Mimi ninawaposti kwa sababu ni washikaji zangu, wanamuziki wanatoka kwenye lebo ya Diamond, umeelewa eh? Nawapenda, wanaimba vizuri, lakini sijawa shabiki ile kindakindaki ile kwamba ile kufa kuzikana, hapana. Mimi ni shabiki number 1 wa Diamond.
Diamond.
Yes.
Yaani hapo mtu akwambie chochote.
Uning'oe babu.
Okay, sawa. Na tukiangalia issue nyingine, Juma, umekuwa ni mtu ambaye ukiataki sana maisha ya watu, tukiongelea ndoa, mapenzi ya watu. Yaani ni mtu ambaye umekuwa ukiataki sana. Na hata juzi niliona si umepost kuhusiana na Jux na yule baby mama wake. Yaani hii kwa uwaga inakujengea mazingira gani na wale watu unapokutana nao?
Mimi ni mbea. Yaani mimi najihusisha na umbea. Kwa hiyo kama ukishajihusisha na umbea, yes, biashara ya umbea.
Biashara umbea.
Kwa hiyo ukishajijua we mbea, usichague cha kuandika. Kile story inavyokuja ichunguze kwanza, ipeleleze. Unajua eh? Kama umeamua kuweka mahusiano yako wazi, jamii tukajua na mnapoachana lazima jamii ijue. Sasa ngumu mnapoachana kusema tumeachana, ila sisi ndio tunatakiwa tuwataarifu watu, jamani, kimewaka, jamani, wameachana. Sisi wambea ndio jukumu letu, kwa sababu najua nyinyi hamwezi kutuambia sisi kama mmeachana. Kwa hiyo pale nipo moja moja ya kazi yangu.
Wewe ni mtu ambaye wa kunyosha maelezo. Niliona TV lako by the way, niliona TV lako na Ebitoke baada ya kumzungumzia kuhusiana na issue zake na Mlela.
Mimi sitaki.
Ule mtiti aliokuja kukuletea siku ile pale tuko Sickliff pale ilikuwa sio kitoto bwana. Mpaka tunamsindikiza kwenye gari yale Mavingereza vingi. Vingereza vingi sana.
Haya, maisha acha tu eh.
Ile ni matokeo ya wewe kuwazungumzia watu.
Mimi kusema ukweli. Ile yote kwa sababu ya kusema ukweli. Unajua nikisema ukweli afu ukweli wangu ukaja kukuchoma, ina maana ujumbe wangu umekufikia wewe. Umeelewa? Afu ndio maana ume mind. Mimi ni mtu wa hivi. Kama kitu sikijui mimi napiga kimya tu, bora nikose story ya kuandika. Nipeleleze afu ndio niilete. Sasa Ebitoke hapendi kuambiwa ukweli wakati ana fake kila kitu. Umeelewa?
Haikuwa kweli.
Ebitoke ana fake. Sasa hapendi kuambiwa ukweli. Hapendi kuambiwa hujui kuvaa, hapendi kuambiwa wewe una rafuzi kutoka mikoani, unaongea bado huna ule rafuzi yako bado ya wapi huko sijui wapi sijui wapi. Umeelewa? Kwa vile hapendi. Sasa huwezi kila siku kusifiwa.
Yeah.
Kuna siku unateleza.
Ngoja tumalize na kitu kimoja Juma. Unahisi, nipe sifa tatu ambazo unahisi Diamond ameziangalia mpaka kukuteua kwenda Kigoma. Jisifie wewe.
Sijisifii, nasema la ukweli yake. Sio kwa mashabiki yake, sio kwamba ni mtu ambaye namzunguka. Umeelewa? Mimi Diamond nampenda. Alafu Diamond anajua nimeanza kuwa shabiki wake toka mwaka gani. Nina mapenzi naye toka mwaka gani. Mimi nimedhalilika kutokana na Diamond. Watu wamenidhihaki kutokana na Diamond.
Really?
Yes. Mimi natukana kutokana na Diamond, yani ile kindakindaki, lakini bado nakoma nao. Mimi nimepita misukosuko kutokana na huyo mtu.
Watu wanasema wewe unapelekwa kwa sababu ya Esma.
No, sio kwa sababu ya Esma. Sasa Esma nina Esma si Esma, mimi rafiki yangu. Tumeshakuwa ndugu. Umeelewa? Esma sawa. Esma ndio maana pale akawekwa Esma, hata alipopost kampost Esma. Kakaa kama siku ngapi kaja kuniposti mimi. Umeelewa? Kwa maana alikaa kutafakari na kuona nani ambaye anasupport kazi zangu. Mimi nyimbo ya Diamond ikitoka tu mimi naruka nayo. Bwana, tunatakiwa kuvote. Mimi naenda kukesha na vote. Sio shabiki maandazi. Yaani nakesha kweli na vote. Kama tunakosa nakosa. Kama tunapata tunapata. Hivyo bwana huyu kamuongelea nini mimi sikuachi. Yaani hata nikisema nijikaze, nataka nitajifikia kwa nini yule mpumbavu nimemwacha, yule mjinga mjinga nimemwacha. Ngoja nirudi tena kwa. Narudi tena, lazima nije kucomment. Yaani lazima hivyo. Ndio roho yangu inakuwa nyeupe, yaani inatulia. Niko hivyo.
Ndio hivyo vitu ambavyo unahisi Diamond kaviangalia.
Yes, yes. Sababu nafuatilia sana, namfuatilia, ni shabiki wake namba 1. Nampenda kutoka moyoni, napenda muziki wake, napenda maisha yake, napenda familia yake.
Okay, mimi nishukuru sana Juma.
Asante sana.
Tuongee siku nyingine.
Haina neno.